Mkoa wa Tanga utapokea Mwenge wa Uhuru katika uwanja wa mpira wa kijiji cha Mazinde, Korogwe, kesho tarehe 9 mwezi wa 4 2024 kutoka kwa wenzetu wa mkoa wa Kilimanjaro. Mwenge huu wa Uhuru utakimbizwa katika halmashauri zetu 11 za mkoa wa Tanga na umbali wa kilomita 1635 na utakabidhiwa kwa mkoa wa Morogoro siku ya tarehe 20 mwezi wa 4 2024. Utakagua, utafungua na utazindua na kuweka jiwe la msingi katika miradi 87. Miradi 87 yenye jumla ya thamani ya shilingi bilioni 40 na milioni 968 laki 220 na 216. Ni sawa na bilioni 41. Na mchanganuo wake ni kama ifuatavyo. Katika fedha hizo bilioni 40, nguvu za wananchi ni shilingi milioni 196, tuseme milioni 200, lakini halmashauri ni bilioni 1 na milioni 840 na laki 123 na 224. Serikali kuu bilioni 20 na milioni 884 laki 522 na 552. Na fedha za wahisani ni shilingi bilioni 18 milioni 47 laki 172 na 678. Kwa hivyo jumla kuu ni bilioni 40 milioni 968 na laki 220 na 216. Ujumbe wa Mwenge kama ambavyo mmesikia wakati wa uzinduzi wa siku ya Mwenge kwa mwaka huu utakuwa ni tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Kwa hivyo tunategemea katika miradi yetu yote masuala haya ya utunzaji wa mazingira, elimu ya masuala ya uchaguzi wa serikali za mitaa, yote hayo yatakuwa yanaelezwa. Pamoja na ujumbe huu mkubwa, kutakuwa na uendelezo wa jumbe ndogo ndogo ambazo tumekuwa nazo siku zote. Masuala ya kutokomeza malaria, masuala ya kutokomeza masuala ya ugonjwa wa ukimwi, lakini vile vile kupiga vita matumizi ya dawa za kulevya pamoja na masuala ya kuzingatia lishe bora. Ninawasihi sana wananchi wa mkoa wa Tanga, tujitokeze kwa wingi sana kupokea na kuulaki Mwenge wa Uhuru katika maeneo ya mapokezi, lakini hata barabarani na katika shughuli za mkesha wa Mwenge. Na kuna maeneo ambayo Mwenge itatoa neno na kauli mbiu ya Mwenge, basi tushiriki kwa pamoja. Wanasema nguvu ya maji ni mawe. Kwa hivyo bila ushirikiano wa pamoja, basi kwa hakika ile nafasi ya tatu ambayo Tanga tuliipata mwaka jana hatutaweza kuipata.